Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Awqafatni hadhihi alaya, aya hii imenisimamisha kisimamo cha tafakuri, nayo ni aya ya 109 katika surati Hud. Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu anasema akimsemesha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na taban sisi tunajua kwamba akisemeshwa Mtume, kanuni ni kwamba kwa maneno hayo hayo unasemeshwa umma wake nyuma yake. Allah anamwambia Mtume jalla waala, fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai, basi usiwe katika mashaka yoyote kutokana na kile au kutokana na wale wanaoabudiwa au kutokana na kile au vile vinavyoabudiwa na hawa, anamaanisha hawa washirikina. Ma yaabuduna illa kama yaabudu abauhum min qablu, hawana hoja katika hiyo misimamo ya kuabudu hivyo wanavyoviabudu, hawana hoja wala mashiko yoyote isipokuwa kama walivyokuwa wakiabudu baba zao. Yani wao wanafanya hivyo kwa sababu baba zao walikuwa wakifanya ushirikina, na baba zao hivyo hivyo walifuata kwa sababu babu zao au baba zao walikuwa wakipita katika hayo mapito ya ushirikina, wala jambo lao halina hoja yoyote. Kisha akahitimisha haya kwa kusema, wa inna lamuwafuhum nasibahum ghaira manqus, na hakika sisi ni wenye kuwalipa kamili, ni wenye kuwalipa malipo yaliyotimia, tutawalipa fungu lao bila ya kupunguziwa. Taban, aya imebeba mambo mangi, lakini hili tamko moja hili, hii sentensi moja hii, fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai, basi usiwe na mashaka kutokana na kile kinachoabudiwa na hawa. Kwa nini? Swali sasa ambalo limezalisha hii tafakuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala amwambie Mtume usiwe na mashaka? Kwani kuna mazingira na uwezekano wa kuzalisha mashaka kutokana na ile miungu inayoabudiwa kinyume na Allah. Katika hiyo miungu kuna ambao ni miti, mapango au milima au masanamu yaliyochongwa ya mawe au yaliyofinyangwa au yaliyochongwa kutokana na miti, vitu ambavyo havioni, vina macho lakini hayaoni. Masanamu hayo yana masikio lakini hayasikii, yana midomo haisemi, nzi wakitua haviwezi kufukuza nzi. Hivyo hivyo kama mtu anaabudu mti hausemi, haujongei, kama anaabudu mlima, anaabudu vitu kama hivyo. Kitu gani kinachozalisha mashaka juu ya ubatili wa miungu hiyo mpaka Allahu Jalla waala amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallama, fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai, usiwe katika mashaka kutokana na kile kinachoabudiwa na hawa. Nimekumbuka hapa maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah au Ibn al-Qayyim, mmoja kati ya hawa, alipokuwa akitafsiri kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala aliponukuu dua ya Nabii Ibrahim aliposema, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mola wangu niepushe mimi na unikinge na wanangu tusije tukaabudu masanamu. Innahunna adlalna kathiran minan nas, hakika masanamu haya yamepoteza watu wengi.
Kwa nini yapoteze watu wengi masanamu na hali ya kuwa hayasemi? Kwa kitu gani mpaka kimevutia sio baadhi ya watu, watu wengi? Akasema katika kuisherehesha aya hii, akasema na ni sababu ya Nabii Ibrahim kuogopea ni kwa sababu, sio kwa sababu yani anayaogopa haya masanamu kwa dhati yake, bali anaogopa haya masanamu, haogopi ushawishi wa masanamu kwa dhati yake, haogopi ushawishi wa masanamu kwa dhati yake masanamu, lakini anaogopa ushawishi ulioko nyuma ya haya masanamu. Hii danganya toto. Unafahamu Kiswahili wanasema yani usinipake, kama unamdanganya mtu anakuambia usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa, yani mafuta yako ndani unampaka mtu namna hii. Haya masanamu ni kama mgongo wa chupa, yenyewe hayana kitu chochote, lakini kuna kitu kiko nyuma ya haya masanamu, ndicho ambacho ushawishi wake ni mkubwa kiasi kwamba watu wengi wameingia katika huo ushirikina, na huenda wasiokuwa huenda waumini wasiokuwa sio washirikina, lakini na wao wakawa wana maswali na au mashaka kutokana na ubatili wa miungu hiyo, kwa sababu nyuma ya kila kinachoabudiwa kisichokuwa Mwenyezi Mungu Jalla waala huwa yuko shaitani. Shaitani ambaye analenga kuwashawishi hao wanaoabudu masanamu kwa kuyapambia ibada, kwa kuwapambia ibada hiyo. Kivipi? Wakiomba mashaitani hawa taban, kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala, na Allah ameliwezesha hilo hali ya kuwa ni mtihani. Mashaitani hawa wanawapa mahitajio yao wale wanaoabudu masanamu. Kwa mfano, wanaweza wakawapa mali. Mtu anaenda kutafuta mali kwa njia za kishirikina, anapata. Mtu anaomba masanamu, anaomba mtoto, anapata. Mtu anaweza akayakataa haya katika wao, labda akawa hakuyatilia maanani, akapata matatizo. Kuna watu wanapata matatizo kwa sababu labda wametukana hiyo miungu. Taban, hao wanakuwa ni watu ambao wako katika kundi lao. Ama mtu wa tauhidi akikataa miungu Allah atamuhifadhi. Ama mtu kama bado yuko mguu mmoja, mguu mmoja ndani mmoja nje, alafu akawa anaikataa hii miungu na ingali mshirikina anaikataa au aiheshimu au hatoi sadaka katika hii miungu, haiabudu vile ipasavyo, anaweza kupata madhara, alafu watu wakapata maneno ya kusema kwamba huyu bwana amepata na madhara haya kwa sababu amekhalifu miungu. Mimi nilikuwa nina tafakari juu ya, unafahamu, sijui nitaje majina, naweza kutaja tu kwa lugha ya jumla, nini wa China, nini wa Korea, wa Japani, ni sehemu kubwa ya watu hawa ni wapagani. Naam, wako katika wao ambao ni Waislamu, lakini wengi wao ni wapagani na wana miungu wanayoiabudu ambayo wao wanaita ni ajdad, mababu. Ukikosea mababu utaleta laana. Kwa nini wamejenga itikadi? Ukiwaridhisha mababu utapata neema. Kwa nini wamejenga itikadi? Kwa sababu kuna watu wanaomba haya masanamu wanapata kile wanachokiomba. Kuna watu wanakhalifu haya masanamu wanapatwa na madhara. Na huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, amewatahini waja wake. Na mtu akijitia katika mtihani wa shirki atapata mtihani. Kuna watu wanapata mali kwa njia ya kishirikina, kuna watu wanapona kwa njia ya kishirikina, kuna watu wanapata watoto kwa njia ya kishirikina. Na katika maelezo tunaweza kusema mashaitani wanaweza kumkusanyia mali mtu ambaye ameenda kutafuta mali kwa njia za kishirikina, wakampa ili aamini kile ambacho anakiabudu, kile ambacho anakiomba. Mtu anaweza kuwa katika mwili wake kuna maradhi yanatokana na mashaitani na uchawi, Mashaitani wanaoabudiwa wakenda wakatoa ule uchawi, wakenda wakawadhibiti wale mashaitani wenzao ili kumwaminisha huyu kwamba yani lile jambo ambalo analifuata ni jambo sahihi. Mashaitani wanaweza wakaja katika ndoto kwa sura ya babu wakasema huyu anatakiwa afanye kadha na kadha, akifanya kadha na kadha mambo yake yatanyoka. Akafanya hivyo, ni kweli, na waliokuwa wameyakwamisha mambo hayo ni wao wenyewe. Alafu mtu akiingia katika shiriki wanayaachilia, inakuwa ni kama vile wamekupa, lakini yani jumla ya maneno hapa kuna mtihani. Mwenyezi Mungu Jalla waala anawatahini waja wake. Kwa hivyo sisi Waislamu huwa hatuangalii matokeo kwamba tukasema mtu ameenda kuomba mizimu jambo hilo ni sahihi kwa sababu si alikuwa mgonjwa amepona. Ameenda kuomba mizimu mambo yake yalikuwa magumu, si unaona yamenyoka. Hatuangalii matokeo sisi. Tumepewa sheria ambayo inatueleza halali na haramu na lile linalofaa na yale ambayo hayafai. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.